Kinguoni mwako. Nyimbo za zamani. Kikulacho kinguoni mwako.
Ah. Wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere.
Kumbe umenisikia.
Yo, oh, oh. Ah.
Na yuko wapi sasa hivi?
My God, huyo kasika huyo, maana siku hizi hatumsikii.
Yaani kapotea.
Rafiki yako ndiye adui. Yaani hapo mke kakutia makofi, sijui rafiki yako kakuzingua, au sio?
Jamaa aliiti.
Ai, kalienda sana.
Sasa nyimbo yake nyingine ile. Kapanda basikeli, bata kapanda za msingi. Huku kapanda basikeli, bata kapanda za msingi. Yeah, bebe nangu ila kwa kweli. Hatari kwa vizuri.
Ah, mzee Kingwendu bwana.
Bwana mdogo.
Wewe labda.
Mimi bwana niko hapa nawaza tu maisha.
Mm.
Lakini muda nimekuona bidi nikushauri kitu cha muhimu kutokana na maisha yako.
Eh.
Unajua sasa hivi ushakuwa mkubwa. Unaona bwana? Inabidi utafute mke uoe na kushauri ujue.
Ndio. Eh.
Ukioa mke utapata raha duniani. Unaona mwenzako mimi na mke wangu nakula raha duniani.
Ndio. Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ananikanda, ananipa masaji sehemu zote kwa raha zangu na nini. Ndio raha ya mke, nikiumwa najali uumwaji wangu. Nikipata busha, kibusha ngili bahati mbaya nimebana na ngia nipeka kwa hospitali ama kwa mganga kienyeji. Sasa ndugu yangu nakaa peke yako ndani ya nyumba ukifa kibudu. Ukipata ngili ndani ya nyumba atakujua nani?
Mbona nasikia gharama nyingi kubwa?
Kakwambia nani? Kakwambia nani? Mbona simple tu. Kuna gharama gani? Kwanza kuna gharama la nini na la dunia unaliona wewe mwenyewe, unaona la duniani peke yako. Wala zako sasa bebe nangu. Wewe mwenzako mimi napata la duniani.
Nipe siri ya mafanikio ya ndoa.
Si mafanikio ya ndoa la duniani, mtoto anakukandakanda na kuwekea masaji kwa raha zako sehemu zote za mwili. Oa kijana upate la duniani.
Kwa hiyo unaniambia yaani ukioa unakandwa, unafanya nini, alafu unapikiwa na kupikiwa.
Kila kitu unachokijua wewe ndani ya ndoa, usiulize vitu kama mtoto mdogo, kila kitu. Maswali kama hata uulize mtoto mdogo tena nursery school, sio darasa la kwanza.
Ah,
Yaani wewe ndo nakushauri kitu hicho hapo.
basi mzee, mimi bwana nikushukuru. Kama umeona kabisa itabidi hilo swali nifanyie kazi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi jinsi nishazikimbia kwa sababu ya kufua. Mikono nishafua mpaka vidole vikaanza vyote vikapotea.
Unaona eh?
Hivi vidole vikapotea kabisa, vikawa havipo. Hivi vipya hivi. Hivi vipya hivi.
Inaonekana.
Hivi ndio umeona vipi amazing.
Ndio mara ya kwanza vilijua nafunza.
Vitu funza jinsi.
Na jinsi.
Nikapiga vita.
Oh, safi sana.
Kwa hiyo kama ananiambia nikioa nitakuwa na
Mambo yote yataisha.
nitaisha.
Vidole tukavipotei tena. Majinsi atakuwa anafua bibie kwa raha zako. Chagua mtoto mzuri, mtoto mtamu.
Mtamu.
Mtoto mzuri, mtoto mtamu.
Okay. Sasa kwa sababu mimi
Sasa unachukua lidangaji, linadangadanga unapata shida duniani. Chukua mtoto mzuri, mtoto wa kienyeji.
kwa kienyeji sio broiler.
So broiler.
No. Yeni.
Watoto wake Uswahilini humu si nani mpaka si wapi Gongo la Mboto hao watakusumbua. Nenda kijijini Marumba ama nenda Mfuru. Kwa Mtembe Kudilunga huko Marumbo.
Mimi nimekusikia na nimekuelewa. Kwanza nashukuru, cha kwanza nashukuru.
Sawa Lulu.
Ehe, nashukuru. Nisaidie kitu. Mimi naenda kutafuta mke, afu wewe uwe mshenga.
Gege?
Uwe mshenga wangu mimi.
Unene.
Yaani wewe mwenyewe.
Mimi niwe mshenga wako.
Ehe.
Hilo jambo la mbolea mbona?
Ehe.
Jambo la heri. Ye, bebe nangu itakuwa jambo la heri.
Basi usiniangushe mzee.
Mimi tena nikuangusha hizo nguvu za kukupiga mtama mimi nitazipata wapi?
Usiniangushe. Basi nilikuwepo mzee wangu.
Hizo nguvu za kukupiga mtama mpaka nikuangushe.
Aya, sika ukanipiga mtama wa akili, maana nyinyi wazee unaweza kushangaa mtu unampiga mtama wa akili. Wewe nitakugeuza paka.
Unaona hiyo?
No.
Inategemea na roho mbaya ya mtu. Kama ukiwa na roho nzuri utamgoza mtu paka.
Ila kwa kweli.
Okay, sawa basi. Fanya huyo waita cheni yangu. Checheni. Fanya hivyo.
Niko mweupe bwana. Nitunzie siri bwana.
Haina shida.
Nitunzie baadaye basi nikipita.
Haina tabu.
Mimi niende kwenye mihangaiko iliyonizoea.
Ndo shida. Ndo shida.
Ndio tabu mzee.
Ndo tabu.
Tekena kaka.
Oa. Haina maisha kwa mtu mzima sehemu midevu hiyo mpaka inaning'inia kama mjahidina. Bado hujaoa tu. Utabaka.
Jioni jamani. Sasa sokoni gani mpaka saa hizi? Mke wangu mzuri, mke wangu hatumii mkorogo. Vijana sija kiniletea ujinga. Hey! Mtoto mkuu kwa kienyeji yule. Lakini sokoni saizi, sokoni kenda soko la wapi? Mbagala, Kingugi, Rangi Tatu, Charambe, Maji Matitu. Hii, bebe nango. Mke anauma. Lazima nimfuatilie. Sije vijana wakanipiga wakanipiga bao, maana mtoto wa Mungu ule kuku wa kienyeji. Hatumii mkorogo. Wewe usinitanie. Yeah.
Umefanya jambo la maana kuniuliza mzee, umepatwa butwa, umevamiwa, umepigwa na bomu. Maana kusemesha tu kweli, mama wani tembo. Tembo nilivyokuja nikajua labda kuna dunia inanivamia. Nilivyokuja kuangalia nikakuta kumbe mtoto wa kike malaika. Unaitwa nani vile? Mimi naitwa Kapipi mwenzio.
Mimi naitwa Queen, ukipenda niite Dati.
Aya.
Yote ya kwako wewe.
Dati samani au Queen.
Nakusikiliza.
Una maana Queen, jina Queen una inataka wewe una mfalme mama?
Mfalme ni mtoe wapi? Sina hata mfalme.
Unataka mfalme. Sasa Queen samani, mimi bwana ni kijana handsome. Kwa lugha nyingine unasema pota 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 popos.
Unaonesha, unaonesha.
Umeona umeolewa?
Sijaolewa.
We.
Na nje hapo sionagi kama kuna wanaume siku hizi.
Ah. Sasa Queen, nataka nikufanye mke wangu, eti nikufanye mke wangu. Nataka nikuoe.
Una uwezo wa kunimiliki mtu kama mimi? Hebu niangalie kwanza.
Wapi?
Nisaminishe kwanza. Mtoto nalipa, mtoto toto toto. Nimelelewa nikaleleka. Una uwezo huo? Ushanisaminisha juu chini?
Sijajua urefu, lakini kwa huku ninachonikiona naona kama kinanifaa.
Unahisi unaweza kumiliki mzigo kama huu?
Naweza.
Unaweza kumiliki?
Naweza. Sikubebi mgongoni au?
Unanihakikishia kwa kipi labda? Simaanishi uzito huo.
Maana inawezekana nikajua labda mimi nakubeba mgongoni na kwamba sijui nini, mimi nakutaka wewe uwe mke wangu mimi. Masuala mengine sijui nakuweza, kwani tunapigana vita.
Tatizo mtoto nalipa, sio saizi yako. Nililelewa nikaleleka. Hebu niangalie nilivyonona.
Kuku wa kienyeji.
Namaanisha gharama unaweza kuhudumia toto kama hili.
Ah, kuku wa kienyeji na maana.
Ndio maana yake.
Nitajitahidi. Nitakutunza.
Unanihakikishiaje mie?
Kwanza kwanza. Singapore. Nenda Singapore. Na kutoa Mbagala na kupeleka Ulaya.
Cha pili,
Na kuweka unakotaka.
una uhakika?
Yes.
Unauweza mzigo huu?
Oh, yeah. Hebu nithaminishe kidogo ni.
Hebu ni
Nimekusikia yote. Usifanye kushtuka kama nilikuwa una pressure. Huna mume wala huna nini?
hapana mume wangu.
Hapana eh.
Hapana.
Bwana mdogo unatafuta wake wa kuoa, kumbe unatafuta wake za watu, ndio maana yake. Nimekushauri vizuri, tafuta mke uoe. Kumbe unatafuta wake za watu.
Ni yeye tu mume wangu nilikuwa namkatalia.
Unamkatalia. Na leo kusema kwamba mimi sijaolewa wala nini?
Mdomo tu umeteleza mume wangu, nisamee.
Hapa ndo gongeni, ndo sokoni hapa. Hapa ndo sokoni.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu, nisamee. Alikuwa ananichelewesha tu, sina taja naye mimi.
Wanawake wengine mnatafutiana sana kesi. Nikukung'uta hapa niende polisi nikafungwa miaka 30.
Nisamee mume wangu.
Pumbavu, twende nyumbani. Alafu wewe bwege, jiangalie sana na wake za watu. Utanyonywa macho.